Zaa na we papa uko quelque part, wewe ndio unajua kwenye uko papa mwenye uko marié, uko na bibi yako, uko na familia yako. Njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani. Sijui kama unasikia pale, batakubilinga sabu gani? Saka bumbu pase, mwingine anatupa huko, mwingine anarudisha, mwingine anatupa. Sasa kama sitamuita kama ni Mario, kama ni nani, ndio na hiyo kana zikala ako kana zikula bila pardon, na wewe anakuongeza yulo haki katia ziaka na kuzala ako na mwingine kisha nakosekana. Nataka nishimame imara, nataka nishimame imara, Nataka nishimame imara, nataka nishimame imara, kama vile Daudi mbele ya Goliata, kama vile uliko wewe saizi, kama mimi niliko hapa saizi. Kila mtu anajua matatizo anazo. Katika majaribu mimi, katika matatizo Baba, ninakuomba Mungu unikumbuke, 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 yeah, unikumbuke, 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 unikumbuke. Ila nakwambia kwa muda kama na huu, jameni, ndugu zangu katika Kristu, ni muda wa kuomba sana na kukesha. Isingelikuwa heri mimi na wewe tujikute ndani ya distraction ambaye inatutosha ndani ya lengo, ambaye inatutosha munjia, ambaye inatutosha ndani ya objectif ya kutafuta Mungu na un jour tuingie katika ufalme wa mbingu. Ndugu zangu, sina mambo mingi yenye nitaongea kwa siku ya leo. Nikashauri kafupi tu, lakini mimi najua itasaidia mtu mmoja. Na hii shauri nahusika kwa ule wowote mwenye anajikuta. Bien personnellement, j'ai l'expérience ya kulelewa. Kwanja ta pengine wewe ulipata neema kulelewa hata na mzazi mmoja, lakini mie bote bawili. Sijui affection ya baba inaitwaje, sijui affection ya mama inaitwaje. Nilishasema ile kitu zaidi ya mara moja. Na juu ya ile kitu j'ai raison, j'ai mille raisons ya kushimama na kutetea munyonge moya, mtoto moya mwenye anajikuta kuwa haki yake inanyanyaswa, haki yake inaribika, haki yake na manake anakosa haki, anakosa droit yake juu ya kike seswa ama juu ya corruption ya hii ulimwengu yenye tuko naishi ndani. Juu dunia yenye tuko naishi ndani leo iko corrompu ku niveau zero. Alors nilipenda nikwambie hivi, kwa ule wowote mwenye anakuwaka na susi ya kutetea mtoto, mtoto haijalishi wa rangi gani, wa race gani, wa pei gani, wa kufanana aje, akwe mzima, akwe mlema, akwe maana aitwe tu mtoto mwenye hawezi weza kujitetea. Acha nibapatia ka témoignage kadogo. Mnakumbuka siku moya tulikuwa natoka quelque part, ilikuwa masaa za between 19h à 20h mwile masaa. Alors kagiza kalikuwa kashakuwa, tuko narudia kunyumba hivi vyetu vya Kiafrika tukuzoea kama ma ceinture de sécurité za magari. Tunakamata kawaida, unaweza kala mugari unajibebea mtoto wako mkono, me polisi kakubala wewe kiko mtrabo. Hasa ile siku marawa batoto bote balikuwa kama makasiti zabo, bababo njo alikuwa kanatembeza, me sio kama par quelle imprudence sikufungaka ceinture ya mtoto mzuri. So Kumbe polisi alishatusoma hawa watu nao, mgine banduku. Kumbe alishasoma kila kitu. Kama kamera zina si wangu. Pakatushimamisha, tukashimama. Akasema kuwa mtoto hatumfunge mzuri, yani kasiti yake sentire vya vile. Nikataka defendre, akasema hapana. Kitu moja ndani ya bibi yote yenye nilireteniraka. Kitu moja mimi nasema nilireteniraka ndani ya bibi yote. Akasema mtoto hana sauti. Pour dire que mtoto hana uwezo ya kujitetea. Sijui kama unanifuata mzuri. Polisi anasema mtoto hana sauti. Donc kama utataka umbebe mkitunga, kama utataka umbebe mkarto, kama utamutia mkasiti ufunge wala watu, hana sauti. Pour dire que iko ignorant. Na ndio maana mimi nasemaka kwa batoto kuba inosa kuba vitu mingi sana. Ndugu yangu, leo sije mnataka zungumzia inahusu batoto benye banajikuta munjia moya ama ingine habaishi na bazazi yabo bote bawili biologique pamoya. Ikuwe we papa njo mwenye unajikuta uko nalea batoto, ikuwe we mama njo unajikuta uko nalea batoto, ikute iko nani me unajikuta hauna tu bapara biologique bote bawili. Juu hii mwendo yenye tuko nayo, hii safari ya mbingu, njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani. Sijui kama unasikia pale, njia ya kwenda mbinguni iko nyembamba. Nakwambia inalinganishwa kama tundu ya shindano, kale katundu ya shindano tunaingizaka ndani kauzi juu uweze kushona, alafu ngamia wewe peke unaona tu grandeur ya ngamia iweze kudiminuer jusqu'à ce que iweze kutraverser ingie mkale kashimo. Nyembamba sa pour que ufit ndani, pour que uene ndani, ndugu yangu, kuna mahali pengine utakuwa obligé, you must. Manake kubali wala uache, unapashwa ushuke, unapashwa uitike, yani usarende, useme basi Mungu, mimi natia mikono juu sitanguweza. Juu kama iko wakati yako ya kukuponda, kama iko wakati yako ya kukufaçonner, bwana potier njo anajuaka kiasi gani nyanataka afanye nayo argile, kama aimelte kiasi gani na aipatie forme gani ponya anataka jenga na ile argile. Ikiwa ni wakati yako ya kupondewa, ya kupewa batakubilinga sabu gani? Saka bumbu pase, mwingine anatupa huko, mwingine anarudisha, mwingine anatupa. Sasa pour que bingi mbona kisi bajere banaka mstadi, yes. Na njo vile nawe senye uko mumikono ya Mungu, anakushika, anataka kuponde, akupatie forme yenye anataka. Ndugu yangu, utetika kushuka pour la gloire de Dieu, pour que uweze kuingia, pour que uweze kuingia, uweze kufit mukale katundu ya shinda, pour que uweze kufit ndani ya ile njia nyembamba ambayo inatuelekeza wapi? Mbinguni. Alors kuna vitu vingi nye tunaweza wazia juu ya hiki. Mie nishakacha par exemple bushirati, ulikuwa par exemple mwizi, ulikuwa we manake rugambo ya mukartie kasikika, dada wafasi fulani, mama fulani, mtu hautakosa. Bakasikia balivunja duka, watasema ule garçon pale. Unaelewa? Ulishachako vile vyote, mekuko kitu mwenye mimi nataka kurévéler sai. We mwenye unajikuta uko na mtoto, na ule mtoto mimi na préciser bien, niko mama, j'ai l'expérience, nimezaa na we papa, uko quelque part, we ndio unajua kwenye uko papa mwenye uko marié, uko na bibi yako, uko na familia yako. Mimi nakamata sasa aba batoto benye mimi nazala, njo benye mimi nakamata na kwa sa vile arme yenye mimi nataka ni détruire nayo foyer yako. Hata mimi nacha kila kitu, sio kama mbinguni nitaenda. Itakuwa nguvu sana, itakuwa nguvu sana. Ile njo Ile njo sababu nye naacha mi nataka nizungu, njo cause ya kukamata hii video leo. Juu mi najua kuko mama mwa mwenyeko quelque part iko nalia machozi juu we dada ulisha jimpose, donc ulisha kamata process kwanja bala mwache nise kwanja bala ikute u mama mwenye kukua ndani ya nyumba hakupewa Mungu alimurendre sterile, basi njo ulikula sa miko, njo pale sasa jaribu yote ile ikute hauzale pale sasa utalia, utatubu na zambi nyewe kufanyaka juu na Bwana na familia ya Bwana batakutia chini ya ulinzi. Mi nawaza mtu mwanatoka Afrika anajua hao mafamilia zetu Afrika, kama mfoe munakuwa problème ya stérilité, habaonaki Bwana mwenye banangaliaka mbele na tu mwanamke iko natujazia mawese anafanyaka wana. Mi nawaza mtu mwana elewe ilifasi. Sasa mie huyu na wewe mwenye unajikuta mwile hali au kama mupase yako unajua kuwa uliwezaka kubifanya na hakuweza kuréparer, muda njoi, occasion njoi, mie na wewe tutubu. Pengine ule mama lilia jana, wewe ulishaka sahau meye mpaka sai ile souvenir shaka bakia ndani ya kichwa yake, ile souvenir shaka bakia. Ah, bwanangu senye alipendanaka na mtu fulani tiba rakia zala sikukunyaka mai nililuona haiko mie njo Munaelewa ile fasi nini kunazungumzia sasa? Pwe klenye mimi nataka zungumzia kukamata baba toto sasa inakuwa njo sasa maarmes zetu, maana inakuwa sasa njo benye tuko natia ile nyo nasikiaka sasa murobai samaki, kuna roba samaki il faut anatia kitu moja pale kundoani yenye atatupa juu ya kupiéger nini, ya kupiéger samaki. Sasa samaki takia fate ile kitu ikokotewe, irobewe, itoke ndani, iibwe, donc ibebewe, itoke mumai juu ilifata ile kitu nye balitilia pale. Sasa njo vile tushakamata batoto sana sana, shiba na muke sana, ikuwe Afrika ikuwe hapa Amerika, njo vile unakuta mtoto mwanamke unaolewa mzuri, mnazala na bwanako mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa ine, au hata moya tu meza tante kidogo isingie entre we na bwana, nitamutia ku child support. Ewa, ulizala batoto jua child support ama uliolewa njo na mutu? So ndugu yangu, kama uko parmi ya watu na unawazia kuwa uko na souhait un jour mbinguni uingie, ingelikuwa heri ile nia tu kwa juu tutawaka juger même kwa nia zetu, ile nia kwanja itoke. Jua kuwa kama Mungu alipermettre mtoto fulani akuye hapa chini ya jua munjia yako, hakukosa voie ingine nyaneza weza kuutiliser, no, hakuikosa. Biko tu mingi huku, biko nalala kumamikeka, biko nalala kumamilima juu ya maombi. Baba nikumbuke hatana muto at least umoya Mungu gisi yana alikuwa analia, Baba nipatie hata umoya, ukanipatia mwanaume nitakutolea hii. Mewe Mungu anakupatia bale batoto easily, hakufanya effort. Ulioshukuru Mungu inakuwa sasa objet yako ya kudétruire na maisha ya batu bengine, inakuwa sasa objet yako ya kutumia sawa arme. Ole kwako na ole kwangu. Na ikiwa unapatikana mwili hali, ndugu yangu, tubu. Mungu mwenye alikupatia bale batoto, wewe mwenye unaweza kuwa na mtoto umoya, unaweza lala njala, na mimi mwenye niko na 10, Mungu atanipatia riziki na nitakula na nitakulisha batoto wangu munjia yenye na stahili. Mena sikoroge maisha ya mtu mmoja, mena sivize foyer ya mtu mmoja, mena sitafute kuharibisha kufaire périr mtu mmoja juu mie nipate hiki na kile. No, niko nazungumzia binye mimi najua, siko par hasard. Parasemaka kama ulishalala inje njo najuaka hao baridi ya 3h 4h du matin inapulizaka. We mwenye hauna experience kwako kunaona sani kunafaa maji, hautaelewa kitu. Me mama moya mwenye ko mfoyer yake leo juu bwana alizalaka batoto mbili tatu, au angali na bachunga mfamie ya ule mama, ama anabachunga kwake kunyumba, unakuta batoto bote biko bako, bote biko munyumba yako, me unakuwa na katandasi ya kuprivilégier babenye ulizalaka na mwingine bibi mwenye haiko njuu bibi yako, jua kusema Pengine ubibi anaweza kuwa anatesa kama batoto mu absence yangu ama hivi na hivi. Mama ulipiga chakula, batoto te banakulia fasi moja. Mais we baba de retour pengine sama ulikia batu bashakula, senyo nikala kumezo nataka kula. Njoo kunauliza Rebecca, David, papa, have you eat? Mulikula? Mulishiba? Mu absence ya mama. Juu ya nini? Juu ule mama mwenyoko naye haiko njo mama abo biologique. Kale katandasi tu kakwaza huyu mama samu atanyanya, hata ule mama fe samu mama ananyanyasa batoto wangu kwenye misiko. Kale katandasi kanakuwa. Ole kwako papa, ikiwa ile njo hali nyuko nayo. Ole sana. Ole mbinguni. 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 Siyue. Na mie nawe shebote hatuna réalité nye kokule. Mais kufatana na maandiko. Tukaangalia maandiko. Mem Abrahamu na njo baba yetu wa imani. Mungu anamwambia fanye nye Sara na kuambia ufanye. Eputa Sara njo alimutuma wende uzale na kijakazi. Mesenye aliona kokoso nataka kwa mimi sione hapa sawa. Mimi sione sawa. Abrahamu, papa pardon, monseigneur kwa heshima te no. Bwana huyu mumwa hata riti hapa na wangu kiana. Abrahamu asema mwanamke anataka cheza na mimi. Ona kwa mimi nikutandaka na Mungu. Unapayua we. Unataka nifundisha bibi, unataka nifundisha maneno ya baba yangu mie. Ingelikuwa heri unakuwa ange. Abrahamu alimirmire mule ndani yake, me Mungu akamtokelee peke, fanya inye Rebeka nakwambia.
Ni Sara anasema, hapana Rebeka.
I'm sorry, yani Sara. Fanya inye Sara anafanya nini? Sara anakuambia. Bwanangu ananirectifie kidogo, nilisema Rebeka ulia Sara. Yeah. Anafanya nini? Fanya yenye Sara anakuambia. Mungu njoo kuna muamrisha nani? Iko namuamrisha Abrahamu. Abrahamu hakutia kichwa nguvu, alitii sauti ya baba yake. Hasa mie nawe tujiulize, kwenye Ismaili alienda, alisufuri. Mulisikia Ismaili alitoka mafunza? Mulisikia Ismaili alitoka Bupele? Mulisikia Ismaili alala nje? Je ne passe pas. Tunasomaka Biblia, tunajua histoire ya Ismaili. Acha yenye Sara na kuambia timiza, mimi nitamubariki juu ni kizazi ule Ismaili ni damu yangu. Mie Mungu nilipermettre Sara na kuambia basi juu ya kimutu, bwana mie nishazeeka, sina nguvu tena espoir ya kuzala. Kijakazi kwa hapa ka jeune fille kazuri kiko passable, tuzalie tupate héritier wetu. Sagisi na we na bwanako leo munaona mmefanya miaka 5, 6, 10, Mungu hayabajalia neema kupata mtoto. Mnasema bwana twende hata tuadopte. Tukamate hata batoto wa familia basi tuikale na juu munaona tunachoka. Tuadopte hata batoto. Alors Sara kambia bwanake, kamata kakatoto kiko present. Unakaona eh? Abraham ati pas mal. Abraham na anazala. Me mtoto anazaliwa inosawa pale njo kwenye niko banduku, tuache kutretea baba inosa mubaya. Tuache kubatrete ngufu ngufu. Habayue abo kitu. Habayue bwana, habayue kitu. Tutete batoto kunjia moja ama ingine please. Mwisho Mungu akapermettre Abrahamu alibere nani? Alibere kijakazi wake Agar na mtoto Ismael, na kabapatia nani kibuyu ya mai, bakaenda. Na leo tunayo ile histoire gisi vinaendelea. Na njoo vile nitaka nikwambie we dada, ulizala na papa moa hivi fula unayua bien le papa iko na mabie zake, unayua bien, mais wewe hauangalie kitu ingine, huku unatafuta ni koma nitamtosha mo pesa. Hata nakwambia bo kwa napita siwe fasi fulani kwanda kamata chaque mois autant yenye itasaidia mtoto masomo ama nini, ama nakufungulia hata business. Fanya kaka kazi de façon que kakwe na kusaidia mtoto asikosake petroli, vraiment musilale mugiza, mtoto asikosake hata lipapa, mtoto asikose vraiment just hii kidogo njo niko naye. Mais ile business kesho tasikia ulishinda tia sa ka jeune girl ka papa kengine mwefi. Batu dunia iko na mare, dunia iko na mare, dunia iko na marealite.
Unaenda kuta mtu tena, sio baba huko anasema basi jua kuleta amani. Sitaki ubibi akona kia ni vuruga leo kesho mtoto alikosa hiki. Leo kesho tuko huko hospitali. Leo hapana. Eh bwana, kamata kaka kidogo keniko na konjoaka. Na bengine ba mama banikalaka hata kuchupa mafuta kama bidoa mafuta, batapiganisha tausha ta lenga lenga, batoto batakula bunakucha. Na mimi kidogo mimi napata hii. Ona kama utapita pita, kama unatafanya nini juu ya kusupport batoto yetu. Pourvu que huku Sara kwe na kimya na Isake ajikute hana concurrent. Mais utakuta we mama juu ya roho ngufu. Ah! Roho ya mwanadamu. Wenda récupérer tena kapapa mwa hivi fasi mwa hivi. Njo kana kikalia tena ka business kadogo hivi. Kenye u papa alipiganisha alifanya hivi. Jua akume kume, yani afunge ataka ile kafranga akupatie juu support batoto. Atonda kamata mwingine surcharge unatia pale. Ule baba naye mwenye hajue gisi huyu mwingine alitosha jasho jua kukupatia kale kakapitali kidogo yenye wewe unaona kidogo, unaikalisha kwa mwingine bwana na zikala ko po juu hajue gisi ya kutafuta. Kama sitamuita kama ni Mario kama ni nani wenjo na hiyo kana zikala ko kana zikula bila pardon, na wewe anakuongeza yulo haki katia ziaka na kuzala ko na mwingine kisha nakosekana. Hatuvionake. Hasa mie problème yangu, objectif yangu kama te video ni kwamba tusitoke mlengo. Uko papa, uko mama, unajua kuwa uko na mtoto mwenye uko na lea wenjo parent biologique wake, mepato yako iko kidogo. Samwa bibi njoko na mwae alizala na weye me shuko bengine babibi anaweza jikuta samwa anaolewa nyuma kuzalia kwabo, me après kuolewa ule papa hapendi bali batoto, ama nao hapendi ende na bali batoto mfwaye yako, ama marezo mbalimbali. Unakuta bali batoto banabakia quelque part, ukwe bibi ukwe bwana. Kisha sasa unataka kamata mwenjako mwenye mulizala naye akwe saka kalibulu yako ya oro kwenye mnatia kile mashine ya kukokota oro kwa tu purr, ikwe tunatoka huko inapitia kwako. Hapana, tusifae vile. Batoto haiko ma bitu ya kutia mbele sama arme ya kudépouiller mwingine ama jo ya kudétruire foyer ya qui que ce soit. Ni daire sinilizala na mbele yake alikuwaka. Ye ni nani? Mwanamke mwenyewe ye ndio kuna kula franga bwana. Ye, no, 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 no. Hapana, tutubu na tuache, tuangalie mbinguni na mbinguni tatukumbuka. Ikiwa unajikuta mwele hali, tubu na uache, ambia Mungu nikumbuki. Biko tu benye anasemaka basi bo inafika. Mungu, que ta volonté soit faite. Umenipatia batoto bwana nikatala na batoto okay. Gloire à Dieu. Anaenda naoa mwingine bibi mariage. Kuko ka video mwa iko na tourner apacha nda profiter. Nikati yes. Nda profiter nitia kaka extrême wa hii video. Mama iko na batoto kama tatu kama ngapi na bwana hayo lenye luko. Bwana iko na fama engagement ke kule ti mariage. Kama salikia sikia nyuma njoo arakia fika mukanisa kusema feni avuruge trop tard. Kwenye bilikuwa na kwa monte hakukwaka mimi na watu yu. So bwana anakuzalisha na kuacha munjia mwa mengine. Anakuachia batoto, akusaidie bien sikusaidie. Évite, epuka usikwe objet ya kuharibu, ya kudétruire foyer ya mutu juu ya kusema anapashwa support batoto yake. Hapana. Mbinguni atasa Yesu akakukia mimi na wewe kama tungali mwile hali kwa nguvu, tusikie kwanja tele para iko nguvu tuweze kuingia mwile shimo nyembamba juu yenye tatutuma kusema tujiimpose takuwa tuna ni kiburi, na Mungu apendi kiburi. Tutike kushuka, tutulie. Sa mtu mwenye alikunywa maji baridi, maji matulivu sha kutuliza roho, unakuta kuna amani. Mulilalia maya ya kukunya, yasema Mungu na osani de tulala leo njala, tulilalia mindi za kuchoma, Mungu wetu njo baba. Kesho taona kesho bali batoto. Na kama ule pape kunafanya hivi express sema, mwache nibapatie ushuhuda ya familia mwenye mimi na yo mzuri sana. Huyu papa Mungu alimubariki mu jeune age yake. Alibarikiwa, alikuwa kwanja un bogare, alikuwa na pesa, aliishi maisha ya aisance.
Akaabandonaka bibi yake na batoto ine bakiana. Bagarso babo balifataka bote ya ule papa vraiment. Akisha abandone aba batoto, alioa asubuhi midi magharibi, asubuhi midi magharibi. Juu mwingine utasikia bibi yangu kuna zala tu bafie, mimi nataka mwingine bibi mwatanzalia ba garso. Ama bibi yangu kuna zala tu ba garso, bana mwana nyamu toshekaki. Mimi nataka mwatanzalia fi. Ama hiki na kilonjo na sababu. Kwa kifupi ule papa alioa huku na huku, alizala huku na huku. Mekwa hii minute niko nakwambia. Bale batoto balifanya hivi na mamabu. Balinusa. Baliona kia mtema kuni. Balisoma kwa shida, kukula kwa shida, kila kitu ngufungufu. Meleo kwenye Mungu ashabafikisha kusome kule yulu kwenye unawazia kusome leo biko parmi batu benye banakamataka ma decision ya Kongo ile. Njo kwenye batoto ule mama biko hivi. Biko na enjoy maisha. Na bale benye baba alienda natafuta gauche droite huku na kule. Bon, kila mtu kuna jideblegi anaweza, mais au moins Mungu alikumbuka kizazi ya ule mama. So na we papa, pengine bibi alikutoka jua unako mwae, anakukimbia na shiba na mke banduku. Munanja bien, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, bibi anakia kamatiwa na tamaa na kuona we haufai. Na we na watoto anakuachia, anatoka naenda naruka na mwingine. Anafuata kweko kiche. Tamaa ya ulimwengu, hey, utageuka machumvi. Sa bibi ya Lot, jua kugeuka nyuma, basha kutosha fasi ya moto, wenda. Unabandone bwana na watoto. Unawaza kwenye unaenda njo nenda pata vraiment bonheur yote ya hii dunia. Pole kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa message yako. Asante juu hii neno iko na shaba. Asante juu umefungua mtu mmoja. Asante juu umelibere via mtoto mmoja na haki yake utampatia. Baba, hakuna kitu ambaye nashinda kushuka. Mimi na humble myself. Baba, naomba huruma. Ikiwa kuna mtu mmoja mwenye alikuwa ndani ya ignorance, ikiwa alikuwa hajui yenye iko nafanya, Baba umsamehe. Baba umuhurumie. Mungu umwangalie tena na macho ya huruma. Mwenyewe Baba najiombea rehema, unirehemu, unikumbuke na uniwezeshe. Uko mwema siku zote Baba, kazi yako haina makosa. Inyo nafanya avec objectif, hauyafanya par hasard Papa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante na mbarikiwe. Hii message ningelipenda ushare na ndugu yako, rafiki yako, kikeseswa mwenye ndani ya contact zako. Tuonane tena next time kwa neema ya Mungu. Ni wenu Mama Gloria ZK. Wapya vraiment nitawakaribisha kila siku ile. Karibuni. Mukie mtu, yani mukie mjiunge na sisi. Mujiabone kwa hii chaîne vraiment. Mujiabone tutembee pamoja. Na nani section ya commentaire mimi naiacha open, open kwa kila wowote. Ikiwa kuna nia yoyote, ushuhuda, shauri yote inaweza kusaidia kulingana na hii sujet, please tu partager. Mwache pale ma commentaire zenu. Na mwanapenda unicontacte, nitatia pale email yangu. Unanitumia email nitakujibia. Pour la gloire de Dieu. Mwa, bisous, bye.